Tuanze kwenye jina mwanangu. Kwa nini ulijiita Wiss Love?
Yeah. Wiss Love nimejiita Wiss Love nikimaanisha yani nimechukua kwenye spelling za maneno majina yangu kiufupi.
Okay, spelling za majina. Kwa hiyo jina lako halisi unaitwa nani kwani?
Yani iko hivyo. Kuna Wela Emmanuel Sylvester.
Aha. Gogo, umepata hilo jina?
Wela.
Nakubali mwanangu.
Sylvester. Yeah.
Safi.
Yeah.
Tumeachia ngoma. Hii ni ngoma ya ngapi mwanangu hii collab na Amber Rutty?
Hii nadhani itakuwa ni ngoma ya 4.
Ya 4.
Yeah.
Okay, safi sana mwanangu. Ah, kuna muda uliona unaenda kuona kama mambo hayaendi hivi.
Kuna muda mambo hayaendi, nikastop kidogo, nikafanya kwanza mambo mengine, lakini unajua hivi vitu tunashindwa kuvistop kwao.
Ukatulia.
Nilipomaliza mambo yangu yale, kwa ndo nimeingia hivi sasa rasmi, kwa ndo nimekuja na hicho hapo kitu, afu na mambo mengine yanaendelea.
Okay, umetisha sana.
Yeah.
Ilikuwaje Amber Rutty? Kwa sababu Amber Rutty ipo Dar es Salaam, eh?
Yeah.
Ilikuwaje kutoka Chunya mpaka Dar es Salaam au Amber Rutty alitoka Dar es Salaam akatua hapa Mbeya?
Aha. Tuseme naweza kusema mimi ni mtu ambaye nakaa sana Dar es Salaam kuliko sehemu nyingine yoyote.
Aha, okay.
Yani mimi niko Dar zaidi kuliko nyumbani watu nakaa na kupita nakaa na kupita, niko hivyo.
Kuliko huku nyumbani sasa. Yeah, okay. Safi. So, Dar es Salaam pale tunafanya harakati za muziki au tuna maisha mengine pia?
Pale sana ni harakati za mziki na mambo mengine pia yanaenda.
Yanasonga. Tupe moment pia mpaka mkakamilisha hii ngoma ya Lawama na Amber Rutty.
Ya kiukweli ilinichukua vigumu sana mpaka kukamilisha hii projekti, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, uvumilivu pia na mambo mengine, ishara Mwenyezi Mungu akamsaidia hichi kitu kimekaa sawa.
Kwa nini Amber Rutty?
Aha. Yaani kiufupi Amber Rutty huyu sister kwanza kwa nini Amber Rutty nilimuelewa kutokana na kile alichokuwa anakifanya na nini na mambo mengine ukiachana na nini. Yule dada kwanza nilimuelewa, afu ni sister yangu ambaye unakuta tulikutana sehemu fulani tukapiga na story nyingi nini, yani tuseme tu hana noma, nikapiga naye story akawa amenielewa na nikampanga hivi na hivi na nikamwona sister amekaza nini anamfanya mambo yake. Nikajua kuna kitu hapa nikifanya naye sister mimi nadhani itakuwa bie nini, si unajua?
Kaa safi yani.
Ikaa tu fresh yani.
Okay, guys, alikutana na Amber Rutty wakapiga naye story, vitu kaa hivyo, mwisho siku Amber Rutty akakubali, wakafanya naye collab na ngoma inaitwa Lawama. Story ipoje kwenye hii Lawama?
Yeah. Yani Lawama, historia ya ngoma
Mnazungumza nini hasa?
humo ndani ni mwanamke ambaye nampenda, umeona?
Yeah.
Nampenda na anajua.
Anapo nampenda Amber Rutty sasa mzee wangu yani.
Namuelewa nini. Yani tunamzungumzia mtu ambaye unakuwa mnapendana nini.
Yeah, okay. Yes.
Yeah. Iko hivyo tu.
Sasa unampenda kwamba yeye ndo ana lawama au lawama imekaaje yani kwenye kwa namna ipi?
Yani kuna mazingira yani unaweza ukawa na mtoto
Mtoto mzuri hivi. Yeah.
ukawa madongo nini anatoka huku na huku, si unajua binadamu. Unaweza ukawa una mtu unampenda ila kuna wale watu wanaoingilia katikati sasa pale.
Aha, yeah. Okay.
Umeona mambo yanakuwa mengi pale kuharibu nini, lakini sasa sisi tumekaa nini, tumekaa kwenye mstari, yani hapinduki mtu.
Yes. Amyumbishwi na yale maneno yale.
Hapinduki mtu.
Guys, lawama. Mimi najua kitaani kuna watu wengi sana wanaletaga maneno maneno kwenye mahusiano. Alafu yanaleta vurugu vurugu, lakini hawa jamaa wanataka tuimarishe pia love. Licha ya maneno maneno, hizo lawama lawama za mtaa, sisi tunapambana na mapenzi. Anaitwa Wiss Love. Ni zao la hapa hapa nyumbani Nyanda za Juu Kusini, amempa shavu Amber Rutty, enjoy nalo sasa hivi.